Mtetezi wa wanyonge na wengine wanamwita mlio wa vitendo. Ila siku chache zilizopita wakazi wa Mbwajumwali katika kaunti ya Lamu walimpa jina Mama Lao. Huyu si mwingine ila ni Women Rep wa Lamu County, Kapteni Ruweida Mohamed Obo. Bila shaka umeshawahi kulisikia jina hilo.
Sheria. Sasa kama wewe sheria yamuumiza mtu wa kwako, hufai kukubali pale, wafaa uonekane umepinga. Sawa?
Kwenye makala yetu wiki hii tungependa kuangazia jinsi mheshimiwa huyu anavyotekeleza majukumu yake kama mwakilishi.
Ila sina mbao he, nataka kutenda kutenda watu watendao he. Mtu ashindani hae shindani na mshindao he. Nataka kuunda ila sina mbao, ila sina mbao. Nataka kuunda ila sina mbao, ila sina mbao. Nataka kutenda kutenda watu watendao he.
Baadhi ya michango yake huko bungeni ni kuhusu swala la kupotea kwa nguvu za umeme kisiwani Pate.
For giving me this opportunity to ask question 006 2020 to the Cabinet Secretary for Energy. 1. What step has the ministry taken to restore power in Pate Island of Lamu County, which has been without power since 10th June 2020? 2. When is the ministry replacing the 3 non-functioning power generator that serve the island and put in place a long-term solution?
Na baada ya kuona kuwa swala hilo halishughulikiwi ipasavyo, Mheshimiwa Ruweida aliamua kurudi tena bungeni. Hebu tusikilize kauli yake.
Asante Bwana Spika. Alhamisi wiki iliyopita niliuliza swali kwa waziri wa nishati na ukaamrisha kamati ya nishati swali langu lijibiwe kwa sababu ya dharura iliyoko juu ya hiyo swali lijibiwe leo Jumanne. Bwana Spika, watu wangu leo ni wiki mbili hawana stima kabisa kisiwa kizima cha Pate Island, na hilo swali sijajibiwa na hakuna communication yoyote amefanya. So nakuomba Bwana Spika,
Fortunately, the reason I allowed you to.
Hata baada ya kujibiwa bungeni hakukomea hapo, bali alirudi hadi mashinani kuona kwamba watu wake wamepata umeme. Tazama yaliyojiri.
Majibu ya CS na wale MD watatu waliokuja, it is in Hansard. Wamesema 27 ambayo itakuwa Saturday hii iliyopita, stima zitakuwa zimerudi.
So we are doing the technical issues. Stima itarudi.
Itarudi lini?
We don't have a specific time. This is not national grid. This is an off grid. It has its own protocols. Once you start a machine, you have to soak it, you have to test it, and you have to do it incrementally. So we can't give you a timeline. But we have No, all of us.
You can't give me a timeline, but your boss gave me a timeline, 27.
The timeline was 27, as far as we understood in the parliament, was when we start the process.
No, they said stima itarudi on 27th. I have the answer.
Na mambo alipochacha kulitifuka kivumbi, ili mradi umeme upatikane.
Ile wapi hiyo siasa? Did I come with mambo ya siasa?
Excuse me. Ongeeni na madam.
Huyu anapelekwa kama puppet. Mpaka kwa mitandao screenshot zake ziko.
Thank you, madam. Have a good day.
Anapelekwa kama puppet na ameitwa hapa kusudi tena ananiambia sipige nini? Nitapiga kwa nguvu. Ila niwapigia bosi wako. Tena niambia 27 stima itarudi.
Nimekwambia 27, we have already filed our report to our MD. Please talk to him. We can't do it on 27.
I'm talking to your MD sasa hivi. Wote watatu niko nao, namba zao walinipa na wananiheshimu kweli kweli. Na walikuja kuuliza maswali bungeni, walikuja kunijibu maswali bungeni. Itakuwa wewe. Huyu anamfanyia kazi mtu nani ambaye hamjui, yuko kwa mitandao saa yote anacheza politics ya Lamu East.
Hatimaye juhudi zake zilizaa matunda na baada ya siku chache jenereta mpya zilionekana zikielekea kisiwani humo. Cha ajabu ni kwamba baada ya juhudi za Mheshimiwa Ruweida kuzaa matunda, baadhi ya wanasiasa wa eneo hilo walianza kuvuna wasichokipanda.
Mdako wa makala yetu anatuarifu ya kwamba punde jenereta hizo zilipowadia, wanasiasa hao walianza kujigamba kwamba wao ndio walioleta jenereta hizo. Hebu tupate ukweli wa mambo kutoka kwa mbunge wa Fafi.
Tunakumbuka wakati mlikosa stima, alituita, alienda bunge akasema nitaka kukutana na wakomiti wa kawi na lazima niwaone. Spika akakubali, tukaitwa weekend. Spika alikataa kutoka kwa hiyo komiti, alisema generator lazima ipelekwe. Mimi nilikuwa hapo, sisemi uongo, Mungu shahidi wangu.
Ama kweli chanda chema huvikwa pete. Basi hapa BMTV Kenya tunampa kongole Mheshimiwa Captain Ruweida kwa utendakazi wake bungeni. Tukihitimisha makala ya wiki hii, tunawacha na maelezo ya Mheshimiwa Mishi Mboko. Nikiwasihi msubscribe katika channel hii ili mpate makala ya kila wiki yanayomwangazia Women Rep wa Lamu County, Mheshimiwa Captain Ruweida Mohamed Obo. Nite RT, usikose kusubscribe.
Sasa Ruweida huyu amekuwa mtetezi, akitetea mambo ya mashamba, akitetea mambo ya LAPSSET, akitetea mambo ya wavuvi, akitetea mambo ya mikoko. Jamani, chanda chema lazima kivishwe pete, lazima kivishwe pete. Na mgaagaa na upali walimkavu jamani. Ruweida maadamu ametuonyesha ya kwamba yuwaweza, hata kesho akituambia nifikisheni kwa hapa juu, hatumpeni jamani. Maanake kwa mifano tushaiona, mifano tushaiona. Asante.